Licha ya serikali kutoa maelekezo kwa jiji la Dodoma kuhakikisha inakomesha migogoro ya ardhi, hali hiyo bado imeendelea kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo, ambapo takribani wananchi 350 wa kata ya Mbabala mtaa wa Chikoa nje kidogo ya mji wa Dodoma wameiomba serikali kuwarejeshea ardhi yao waliopokonywa bila kulipwa fidia kwa madai ya uwekezaji. Migogoro hii inaonekana kuongezeka katika miji mikubwa kama jiji la Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya, Tanga na Dodoma. Hizi ni baadhi ya picha zinazoonyesha eneo linalozozaniwa. Wakazi wanadai kuwepo hapa tangu miaka ya 1970 kabla ya kuhamishwa katika vijiji vya ujamaa wakati huo. Lakini katika miaka ya hivi karibuni wameshangazwa kuona hatua kadhaa zikichukuliwa za kumilikiwa kwa eneo hili.
Wanayetufanya hivi ni watu gani? Ni watu gani wanayotufanya hivi? Tuwatambue kabisa, tujue kwamba kwa nini tunahujumiwa ardhi ya kwetu wakati sisi tunalima humu, wenetu humu, vizazi vyote tutaachia nani wakati watatunyang'anya maeneo? Watoto hawana viwanja, hawana nini, wenyewe waondoke tu hivi hivi, sisi bila kujua. Kwa nini? Tunaomba serikali tusaidie. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, sogea kuone tunavyoteseka. Mpaka Rais Samia Suluhu, sogea kuje uone. Kama sivyo, eneo hili lote kuanzia Mkonze mpaka Micheze wapi, tunarudisha kadi za chama, tunarudisha. Tukubali tufe hivi hivi sisi maskini. We eneo la kwako utaenda na silaha. Eneo la kwako mke wako yuko ndani utaenda na silaha. Mke wako yuko ndani utaenda na silaha. Ndio hicho kinachotusumbua sisi mioyo yetu wakazi wa Dodoma hapa. Wagogo tunaonelewa sana. Tunaagiza madiwani hawaji. Tunaagiza mtendaji wa kata haji. Kwa nini wanatukimbia? Na wanajua maeneo ya kwetu tunataka kunyang'anywa. Kwa nini hawaji kusikiliza kero za wananchi?
Kadi hizi hapa ndo zimemsababisha kaingia madarakani, lakini mpaka leo hauna msaada wowote ambao katutatulia, na hii kero zinaanzia kwake, na yeye hili swala analijua. Sasa kama umri wangu huo unaona labda nimekunjamana, mimi ni kijana tu, lakini sasa ambacho kinakuja si kutuzeesha ni hii ardhi. Kila siku hatulali, hata wake zetu sasa si mwishoni watatukimbia. Unalala na nani sasa? Hizo hisia utazipataje hizo? Utazipataje hizo hisia? Kama juzi sasa hapa juzi wamekuja na mabunduki, tunawauliza wale, ina maana askari wanasema sisi, ina maana sisi hilo swala sisi hatulielewi, sisi ina maana sisi mtuache, sisi msitupige. Sasa sisi kama hiyo serikali kama ndio namna gani, sisi tunahama chama kwa sababu sisi wanatukondesha sasa. Sisi sio umri wetu mjomba, sio umri wetu. Kama rais unatusikia tusikie, kama Majaliwa unatusikia tusikilize, kama Makonda unatusikia Makonda. Hii ardhi itatuua hii. Mjomba, hii ardhi itatuua. Hii ardhi itatuua hii. Mimi siwezi nikakubaliana watoto wangu wawe ina maana wanateseka. Wakati hii ardhi ina maana sisi ndio inatusomesha na watoto wetu, afu wanakuwa wanatusumbua. Kwa sababu gani sasa watusumbue? Kwa lipi sasa watusumbue? Kama ina maana washatuchoka waje tupige basi tufe tu. Haina haja. Imekuwa kero sana hii. Imekuwa kero kwa sababu gani waje kiustaarabu? Kwani sisi tunakataa maendeleo ina maana ya nani ya taifa? Tunakataa, waje tukae chini tuelewane.
Kwa jamii ya Chikoa na wenye maeneo wataathirika asilimia kubwa, kwa sababu asilimia kubwa tunategemea maeneo haya ili tuendeshe familia zetu na maisha yetu ya baadaye.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa huo Paul Pius amesema sasa maisha yake yapo mashakani baada ya kuwa upande wa kuwatetea wananchi.
Naambiwa kuwa wewe mwenyekiti ndo tatizo, wananchi hawana shida, tatizo ni wewe mwenyekiti ndo unayeshawishi wananchi wawe wakali kwenye yale maeneo. Hivi wewe hutambui kuwa upo kwenye serikali? Nikamwambia kweli ni majukumu yangu na natambua serikali na mimi ndo msaidizi wa kule, lakini kuna chochote kilichokuja ofisini kwangu au barua yoyote ya kuhusu hilo eneo? Yani wanadai mimi ndo chanzo. Yani na ninavyosema hivi kidogo kofia inayonilinda huu mwenyekiti. Nisingekuwa mwenyekiti nadhani mimi ndo ingekuwa chambo waniweke ndani ili wenyewe waje waingie kiusalama, sababu wananchi wataogopa.
Hata hivyo, serikali inasema kwa miaka mingi ilitenga eneo hili kwa ajili ya ukanda wa kijani, lakini pia imetetea msimamo wake wa kuliendeleza pasi na kuathiri wananchi.
Mamlaka ya Ustawishaji Makao Makuu iliona namna ya kulinda eneo kwa kuwashirikisha wakazi au wananchi wa maeneo haya. Walikuja na mpango wa kilimo Mseto, kwamba wakazi wa maeneo haya waliokuwa wakizunguka msitu huu walikuwa wanapewa mikataba ya kufanya kilimo mseto kwenye maeneo haya, lakini bila kuathiri lengo mahususi iliyokuwepo kwamba kutunza eneo kama ukanda wa kijani.
Mwenye eneo lake hili aache kulitumia kama ambavyo amepanga kitasi yake kulitumia. Ndani siku ile nitoa siku 30 kwa maana utawala bora. Mtu ameweka mchicha wake, ameweka nini, mtu ana nyumba yake anaweza kaondoa paa lake, akaondoa nini, atoe yeye mwenyewe katika siku 30. Sasa ulikuwa ni mkutano wa ndani. Sasa ningetamani ile tangazo lianzie sasa hivi tunavyoongea. Haya ndio maelekezo ya serikali, na washukuru kwa kunisikiliza.
Chikoa inaungana na maeneo mengine ndani ya mkoa huu kusumbuka na migogoro kama hii. Hata hivyo, ili kuondokana na kero kama hizi, Wizara ya Ardhi iliwaondoa watumishi 106 wanaojitolea katika jiji la Dodoma. Hii ni taswira halisi ya wakazi wa eneo hili, wengi wakilalamikia maeneo yao kutwaliwa kwa nguvu. Licha ya baadhi ya viongozi wa serikali kuongeza juhudi hasa katika kutatua migogoro ya ardhi, lakini jitihada hizo zimeonekana kugonga mwamba. Salma Harun, TMC News, Dodoma.